Serikali imesema haitavumilia kuona baadhi ya watu wanaotumia mgongo wa haki ya kidemokrasia katika kuvunja sheria na katiba ya nchi, na kwamba kwa wale wote watakaofanya hivyo vyombo vya dola vipo imara katika kuhakikisha sheria na katiba ya nchi haivunjwi. Faraja Kihongole ameandaa taarifa.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Yusuf Masauni ameyasema hayo muda mfupi kabla ya kuzindua programu ya Tunza Amani Ikutunze, programu iliyoasisiwa na Askofu Ngoingoi na kushirikisha viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali ambao watasambaa nchi nzima kuhubiri neno amani ili kila Mtanzania ajue thamani ya amani. Naibu Waziri Masauni amesema lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kuwa wananchi wake wanaondokana na umaskini, hivyo haiwezi kuruhusu watu wachache wakatumia mwamvuli wa demokrasia kuvunja amani ya nchi, na kwamba hawana nafasi ya majadiliano juu ya suala hilo.
Kwa mujibu wa sheria hiyo, nataka nitoe wito kwa wanasiasa kutii mamlaka na sheria za nchi yetu. Nataka nitoe wito kwa wananchi kutokubali kuhamasishwa au kuchochewa kuvunja sheria za nchi yetu kwa kujihusisha na mikusanyiko ama maandamano ya aina yoyote ambayo yamepigwa marufuku, ikiwemo ikiwa kesho, ikiwa siku yote. Serikali kupitia vyombo vyake vilivyopo kisheria kamwe haitakubali kuona amani ya nchi yetu inachezewa.
Wakizungumzia umuhimu wa amani, wadau mbalimbali wa masuala ya amani wamesema amani inakuwepo pale tu misingi ya haki za binadamu inapoheshimiwa. Hivyo kuna haja kubwa ya Watanzania pamoja na serikali kuhakikisha kuwa wanaheshimu haki za binadamu.
Tukitunza amani inatupa mazingira ya kufanya kila kitu tunachohitaji kufanya, lakini ukivuruga amani hakuna chochote ambacho unatarajia kufanya. Kwa hiyo ukivuruga amani, maono uliyo nayo yatakuwa giza, utakuwa umeyaharibu. Kwa hiyo maono ya wanasiasa yanategemea amani katika nchi.
Katika uzinduzi wa programu ya Tunza Amani Ikutunze, naibu waziri wa mambo ya ndani alizindua kitabu pamoja na CD ambazo zimebeba ujumbe mbalimbali unaoelezea masuala ya amani na umuhimu wake. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.